Wakati naingia madarakani 2020, mimi, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Rais, tumefanya moja, tulipata milioni 120 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba sita vya madarasa Songa Mbele. Ndugu wananchi, nilisimamia ujenzi wa vyumba vile vya madarasa, tukaacha tukabakiza chenji milioni 4. Kata ya kwanza kwenye kata 22 kubakiza hela za mradi. Nyamiyaga oye! Milioni 120, madarasa sita, nikabakiza milioni 4. Mfuatilie kwa historia. Ya pili, nimepata milioni 156 na laki 3 kujenga madarasa sita, matundu matatu ya vyoo shule ya msingi Kumuyange, nimeacha milioni 3. Nyamiyaga oye! Nyamiyaga oye! Ndugu waandishi wa habari mbalimbali wa vyombo mbalimbali vya habari, niwaombe mfuatilie kata mbalimbali za wilaya ya Ngara, kata mbalimbali za nchi nzima, muone ni wapi kata inapata fedha inamaliza mradi kwa viwango inabakiza na chenji, kama sio Nyamiyaga. Nyamiyaga oye! Ndugu wananchi, baada ya pale nimejenga barabara ya Rukoroka mita 80 kwa kiwango cha zege milioni 33 na laki 3. Ndugu wananchi, baada ya pale nimejenga barabara ya kiwango cha kokoto kuanzia kwa Geoffrey Bizimana kwenda Miterama shule ya msingi. Wananchi ni mashahidi, mnajua watoto walivyokuwa wanateseka. Nyamiyaga oye! Milioni 20 laki 2 na senti 20. Nyamiyaga oye! Nyamiyaga oye! Nimeingia madarakani, ndugu wananchi, nimemkuta mrithi wangu ambaye walimwazima miaka 3 wananchi wa kijiji hiki na kata hii, alishindwa kujenga hata tundu la choo. Ndugu zangu, nimekuta wananchi wa Kumuyange, shule ya msingi Kumuyange, watoto wetu wakienda kujisaidia, wakituma ule mzigo, mzigo mwingine unawarudia watoto. Mpaka sasa nimejenga matundu 12 ya vyoo shule ya msingi Kumuyange. Nyamiyaga oye! Ndugu zangu, wakati naingia madarakani, wapo wale waliokuwa wananunua mgoligoli asubuhi kule Mkabingo, wachukue taarifa vizuri. Wale wakina mama walikuwa wananunua mgoligoli, wachukue taarifa vizuri, wapeleke kwa wapinzani wetu. Ndugu zangu, nyie ni mashahidi. Wakati naingia madarakani, tulikuwa na changamoto ya madarasa shule ya sekondari Miterama. Kwa kipindi changu cha miaka 4 tumejenga madarasa tisa. Nyamiyaga oye! Mbona mpigi makofi kwa Mheshimiwa Rais? Nyamiyaga oye! Nyamiyaga oye! Haya, kwenye uongozi wangu tumekuta kuna changamoto ya maji. Nyie si mashahidi? Si mlikuwa na mabomba nyumbani? Tulikuwa na maji. Madiwani waliotangulia, sehemu ya wale waliotangulia ndio walioshiriki kung'oa mabomba kutoka kwenye tenki la zamani kupeleka kuuza Ngara mjini. Uongo ukweli? Nyamiyaga oye! Nimeingia madarakani, nimeingia na hoja, nimewaomba serikali, nilikuwa naomba watusaidie kukarabati tenki la zamani, sawa jamani? Sasa kwa bahati nzuri wametusaidia kujenga tenki, si mnajua? Nyamiyaga oye! Mbona mpigi makofi jamani? Tumepata Fedha za Kitanzania tuzopewa na Mheshimiwa Rais bilioni 1 na milioni 200, yaani milioni 1,000 na mia ngapi? Tumrudishie nini Bwana, ndugu wananchi? Nyamiyaga wewe! Wapo hilo kundi linalonunua mgoligoli linalosema nataka kuleta mtu aliyesoma, sawa? Baada ya kuona tunapambana kupeleka miradi na tunachimba mitaro maeneo mbalimbali, wamerudi na hoja nyingine. Mbona diwani amepambana sana kwenye maji, haendi kwenye madarasa? Lipo kundi la wahuni ndani ya vyama vyetu linasema diwani amebomoa madarasa, hajajenga madarasa. Anayejua kusoma na kuandika aje nimpe barua moja asome hapa, mtu mmoja tu. Wanasema diwani amebomoa madarasa. Na leo kulikuwa na genge la wahuni pale konani wanajadili. Sasa hivi jioni hii, anayejua kusoma jitokeze, ndugu zangu, sitaki kumuinua mtu wasiseme kwamba nimeandaa barua. Watu wanaotaka madarasa ya wadondokee watoto wetu wanakuja na hoja hiyo, naamini wanaweza kuwa ni wachawi wa maendeleo. Nyamiyaga oye! Mbaya zaidi ndugu zangu, tuna mgambo mmoja muhuni, mwizi, jambazi aliyekuwa anashirikiana na majambazi wanaowaibia wananchi wetu kwenye kijiji hiki. Tuliokwenda kwenye mkutano pale Kumuyange ni mashahidi. Nilitoa taarifa mbele ya mheshimiwa mbunge, si mnakumbuka? Na naendelea kusema mbele ya waandishi wa habari. Na juzi nimehojiwa na Juve, tulikuwa studio. Juve, ulinihoji juzi pale ishu ya wahamiaji haramu na ishu ya majambazi. Sisi jambazi tuliye naye hapa ni mgambo mmoja, anajigeuza afisa uhamiaji, anawatafuta wanawake wa Kirundi kwa lazima na kwa nguvu, kwa kutumia imani yake kwamba yeye ni mgambo. Nitumie mkutano huu, nyewe ni mashahidi kwamba juzi juzi kimetokea kikundi cha wahuni cha watu wakawaibia wananchi wetu wa vikoba. Mmenielewa? Muhuni huyo akashirikiana na yule mwizi, akamwambia atampeleka kwa mkuu wa wilaya, akamwambia atampeleka kwa OCD, akamwambia atampeleka kwa OCS. Wale wana kikundi mlioko hapa si mashahidi? Yule mwizi tulimwacha polisi, si mnakumbuka? Sasa huyo mgambo ambaye ni mwizi na ni jangili asitumie nafasi yake kuwaibia watu. Na ninatoa taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Bahati nzuri narekodiwa. Jangili huyu, mwizi huyu kwenye kata yangu asifanye kazi mpaka 2025 nikitoka madarakani. Nyamiyaga, mnanielewa ndugu zangu? Sasa hivi anatumiwa na wahuni wenzake wanasiasa, wanamwambia azunguke nyumba kwa nyumba kwa mabalozi kwamba wanamtaka diwani aliyesoma. Mimi sina ugomvi na diwani aliyesoma, akipatikana itakuwa ni kwa uwezo wa Mungu. Tumeelewana ndugu zangu? Sawa jamani? Na mimi naomba tumpate diwani aliyesoma, kwa sababu kata hii waliosoma waliopita si wengi. Mtalinganisha maendeleo ya waliosoma zamani wakatuhudumia na maendeleo ya diwani ambaye hakusoma anayetumia elimu ya darasa la saba. Nyamiyaga hey! Mimi elimu yangu darasa la saba. Tuna watu wameungana, kikundi cha wahuni kimeungana, na kisema ni kikundi cha wahuni kwa sababu miongoni mwao ni wale niliowashinda mwaka 2020 kwenye kura za maoni. Sawa? Wanashirikiana na wakina mama fulani wahuni wahuni wenzao. Sawa? Saa hizo wameanza kununua migorigori, wanzuki na muraha. Niwaombe wananchi wangu, hizo pombe, hizo pesa tuzitumie kwa moyo uliotubu na kutii. Tungekuwa tumemchagua diwani ambaye hafanyi kazi, hicho kikundi cha wahuni kisingejitokeza. Pigia makofi Bwana. Tunaelewana jamani? Hilo genge la wahuni la wanyang'anyi waliowazimwa nafasi wakashindwa kuitumikia wasingekuwepo. Tumeelewana?
Sasa mmempata diwani ambaye hakusoma, anakuja kutikisa mti wa maembe yaliyoiva ili nyewe wananchi wa kijiji cha Nyamiyaga mpate. Zimetengwa milioni 50, msiziogope. Sawa jamani, tuzitumie milioni 50, tuzitumie vizuri. Ambaye hajanunua baskeli, ukipata hela ya kampeni nenda ukatumie baskeli. Ipo na timu ya wafanyabiashara ambao wanauza pombe, wakizikosaga hela, wakipata wagombea ndio wanapata hela kwa ajili ya kwenda kuongeza biashara kwenye maduka yao. Kwa na wenyewe tuwasikilize. Lakini mbaya zaidi ni waombe viongozi wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa CCM wa kata upo, viongozi walioko hapa wanatekeleza ilani ya CCM, wameaminiwa na Chama cha Mapinduzi. Hawa serikali ya kijiji, wanatokea wahuni wachache, wanaenda ofisini, wanamwambia mwenyekiti, tumejipanga kuja kukuondoa. Sasa viongozi wa CCM mmekaa kimya. Aliyekabidhiwa kutekeleza ilani ya CCM miaka 5 kama mwenyekiti wa kijiji na wajumbe wa serikali yake ya kijiji ni hawa walioko madarakani. Sasa chama, katibu tawi, mwenyekiti wa tawi na wengine, hebu mchukue hatua, maisha mengine yaendelee. Nyamiyaga oye! Mnanielewa? Naomba nitoe barua hii isomwe na ikiwezekana muonyeshwe picha ya madarasa yaliyokuwa yamefikia kiwango cha kuangukia watoto wetu. Tukafanya process na serikali, serikali ikatoa kibali, madarasa yakavunjwa. Sasa imekuwa ndio ajenda ya wahuni wachache kwamba wanaweza kuipindua serikali ya kijiji, wanaweza kumpindua diwani, lakini kwa hoja wameshindwa. Na Bwana wabariki.